Karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakaangaji wa samaki wa zoni namba 6 katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameishukuru serikali kwa kuingilia kati na kushusha bei ya gesi wanayotumia pamoja na kuwawezesha kukopeshwa mitungi ya gesi ili kuwasaidia wakaangaji wa samaki hao kuendelea na biashara zao kama kawaida. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa zoni hiyo Bwana Ali Mbonde amesema hata hivyo bado kuna changamoto ya wakaangaji samaki hao, ambapo wengine wameshindwa kurejesha fedha mara baada ya kukopeshwa gesi, huku wengine wakilalamika kwamba bado bei ipo juu ya shilingi 107,000 na kutaka ipunguzwe zaidi.
Mpaka sasa hivi watu wa makampuni ya gesi wamekubali kutupunguzia bei. Kwa hivyo tunalishukuru hilo, na wao watu wa makampuni ya gesi tunawashukuru. Kwa sababu leo gesi iko pale, ukiwa na shilingi 50,000 unapata, alafu unalipa kidogo kidogo, ambapo mwanzo lazima uwe na laki na 7,000 cash. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunashukuru kwa sababu wakala wetu amepewa, unakwenda unashughulisha kwa nacho unampa, utakachopata baadaye unampa. Kwa hivyo hilo tunalishukuru. Kwa hiyo bwana, kusema ukweli sasa sisi tunashukuru kwa sababu hatuwezi kuwa sio wastaarabu tukakosa kushukuru. Tupende kulalamika tu, kushukuru hatutaki.
Hili la kukopesha hili sio zuri kijamii. Swala la mkopo kijamii sio zuri kwa sababu unaweza kukopa ukapata hasara ukadaiwa, ukaja kuchukua vitu vyako vya ndani. Kwa hilo sio swala la msingi. Swala la msingi ni kupunguza bei gesi ili tusipate kukopa. Mkopo unarudisha maendeleo ya mwanadamu, haufai. Kwa hiyo tupate gesi, watupunguzie bei ifike 80,000 tuweze kununua kwa hela kesho wanazotulipa watu tunaokangia samaki zao.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria nchini Tanzania CHAKUA Bwana Hassan Mchanjama ameiomba serikali kuwaharakisha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani nchini TABOA kuanza kutoa mfumo wa ukataji tiketi kwa njia ya elektroniki, kwani mfumo huo utarahisisha pia abiria wanaopata ajali kutambulika idadi yao mara moja, tofauti na sasa. Amesema ajali zinapotokea abiria wamekuwa hawapewi stahiki zao licha ya basi husika kuwa na bima, na badala yake mmiliki ndiye amekuwa akilipwa stahiki hizo kutoka bima, jambo ambalo amedai kwamba ni kinyume cha taratibu na kanuni za usafirishaji abiria mara baada ya basi husika kupata ajali likiwa na abiria.
Lakini kingine zingine zuri ni kwamba tutajua sasa hizi ajali zinazotokea. Kama unavyofahamu kwamba ajali nyingi zinatokea nchini Tanzania, wakati mwingine hatujui, na hata mamlaka zetu za usimamizi ikiwemo jeshi la polisi pamoja na SUMATRA wanakuwa na kigugumizi kutaja idadi ya abiria, kwa mfano waliofariki au waliopata majeraha au waliopoteza mizigo. Kwa mfumo huu manake una Google tu unaona kabisa kwamba abiria fulani amepata ajali, amepata madhara kadhaa, amefariki au amepata majeraha. Kwa hiyo hii inasaidia sana kuweza kwa eneo la ajali sisi kama watetezi abiria kuweza kuwatetea abiria sasa ipasavyo ili walipe fidia pindi wanapopata ajali, kwa sababu tukifiche, ndugu mtangazaji, hizi ajali zinaongezeka sana kwa sababu abiria wanakufa alafu hawalipi fidia. Yaani hawa wanaowaua, hawa wanaoletea madhara hawabanwi. Hawabani. Chanzo cha kwanza ni ile passenger manifest ile sasa hivi ile ni analogi. Kwa hiyo wakati mwingine hizo taarifa hajapeleka pale kituo cha polisi kujua abiria wako wangapi. Lakini kwa mfumo huu abiria wanaonekana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kushuka kwa bei za nafaka katika soko la Babati lililopo Magomeni jijini Dar es Salaam, lakini bado upatikanaji wa wateja wanaofika kununua nafaka hizo umekuwa ni wa shida, jambo linalosababisha wafanyabiashara kupata hasara na kushindwa kulipa ushuru wa serikali katika soko hilo. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya soko hilo Bwana Tadei Msimbe ameiambia Kurasa leo kwamba unga wa sembe umeshuka kutoka shilingi 2400 hadi shilingi 1000 mpaka 1200, huku mchele ukiuzwa kwa shilingi 1600 hadi 1700 kutoka shilingi 2000.
Bajeti za kifamilia sio nzuri, kwa maana yake kwamba watu wengi wanamudu kula mlo mmoja na miwili kwa kufosi. Kwa hiyo kwa maana yake kwamba kama unavyoona hali halisi ya soko, mida kama hii ndio mida ya mchana ambayo population ya watu mara nyingi sana inakuwa ni ya wingi wa watu sokoni. Maana saa hizi ndio saa za maandalizi saa saba, saa saba, lakini kama unavyoona kwamba tuko wenyewe tu hapa. Kwa hiyo hali ya kibiashara kwa kweli sio nzuri, kwa maana ya kwamba mtiririko wa wateja sio mzuri sana, na hasa kuzingatia na hali ya uchumi wanasema sio nzuri.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.